Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo Jumapili Mei 2 mwaka 2021. Tuko katika mlango wa 17 wa Injili ya Yohana ambayo tumeanza mwaka jana. Tuko mlango wa 17 na leo tuko katika wiki ya 4 katika mlango huu wa 17. Na kichwa cha somo la leo tutajifunza mambo mengi na tuliona ni wakati Yesu alipokuwa anaongea mambo mengi mengi akiwa anaagana na wanafunzi wake, ambapo tuliona kwenye mlango wa 18 ndipo sasa atakamatwa. Kwa hiyo alikuwa anamalizia ujumbe wake wote aliokuwa nao. Kwa hiyo kichwa cha leo inaonyesha tutajifunza kuhusu umoja miongoni mwa waumini wa muaminio Kristo. Umoja miongoni mwa watu wa muaminio Kristo. Na akasema umoja miongoni mwa Wakristo. Ndio ambao Kristo alikuwa hasa anaongelea wakati huo. Wiki za nyuma tulijifunza mambo tofauti katika mlango wa 17. Ambayo tuliona kwenye wiki iliyopita Yesu alikuwa anasisitiza habari za kuimaliza kazi yake. Habari za kuimaliza kazi yake ambayo ndio tuliona ndio kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni kufanya kazi yake na kuimaliza. Lakini pia tulijifunza mwanzoni mwa mlango wa 17 aliposema wewe niangalie ule mstari wa 10 mstari wa 3 ndio tuliweka, tunasema na huu ndio uzima wa milele wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tulipata somo kubwa hapo kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, na tukaona kwamba uzima wa milele unapatikana katika kumjua Mungu Baba na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nje ya ibada ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuliona kwamba kwa uthibitisho mkubwa sana wa maandiko sehemu nyingi tofauti katika Biblia kwamba hakuna uzima wa milele. Watu wanaweza kawa wanasali, wanaweza kawa wanafanya ibada, wanaweza kawa wanatoa sadaka, wanaweza kufanya nini, lakini ukweli uko pale kwamba kama mbingu ni moja na mlango ni mmoja ambao ni Kristo, na Kristo anasema kwamba bila kupitia katika mlango wake, bila kumjua Mungu kupitia kwa Kristo, basi hakuna uzima wa milele, basi hakuna namna nyingine ya kusema ni hivyo. Ndicho pekee tunaweza kusema katika huo mstari na mistari mingi mingine inayoongea sawa sawa. Na pia nafikiri wiki iliyopita ndio tuliweka msisitizo katika mstari wa 17 aliposema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Tunaona kwamba watu wengi au falsafa ya walimwengu wanatafuta kujua kweli. Kwa mfano leo wanaanza kusema watu wanaamini kwamba sayansi ndio inasema kweli. Ndio sio? Ndicho watu wanachoamini. Lakini mwanasayansi anakuambia, na mimi ni mwanasayansi vile vile. Anakuambia kwamba mimi sijui kwamba siwezi nikasema kweli kwa sababu nikifanya utafiti kesho nikagundua kitu kipya tofauti na cha mwaka jana nilichokuwa nakiita kweli kitakuwa ni uongo. Mfano kulikuwa kuna kama falsafa ya kisayansi kwamba ulaji labda wa mayai ni kitu kibaya na nini, kwamba unaleta cholesterol nyingi mwilini ambayo ndio inaitwa rehemu kwa Kiswahili, na ni mafuta mabaya na nini, lakini utafiti umeonyesha kwamba actually sio. Kwa hiyo wakati hiyo ilikuwa inaitwa kwamba ni sayansi inasema kweli, daktari amesema hivyo, sijui mtaalamu anasema lakini kumbe alikuwa anadanganya. Lakini Mungu akijua kwamba hao watu hawajui yajayo na yaliyopita yote hawayajui, Mungu akatukumbusha akasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu huwezi kusema kwamba Mungu kuna kipindi alisema hivi baadaye tulifanya utafiti tukagundua alikuwa hajasema kweli. Hapana. Mungu akisema kwamba watu wanaenda mbinguni kupitia kwa lango la Yesu Kristo, basi amesema hivyo, hakuna utafiti kao kuja ukapinga hapo. Kwa hiyo lazima tujue kweli ilipo. Leo hii mtu anaweza kaambiwa labda na ukaenda labda kwenye mifumo ya hospitali ukaambiwa una ugonjwa huu na huu na huu. Kumbe ukienda kupima unakuta hata ugonjwa huna. Na watu wengine kama ni ugonjwa wa kutisha anaweza hata akajiua au akajitundika akafanya vyote vile vitu vya ajabu. Lakini kimsingi ule ugonjwa wala hakuwa. Kuna watu wengi sana waliambiwa wana ukimwi kumbe hawakuwa nao.
Mwingine anaambiwa labda una typhoid kumbe hana. Unaambiwa una malaria nyingi tu lakini huna. Lakini watu wanakuambia ni sayansi inayosema kweli. Sio kweli. Mungu ndiye anasema kweli kabisa. Kuna mtu anaweza tunaweza kusema kwamba kuna shaka katika maneno tuliyosema haya. Tumethibitisha kwa uhalisia. Sasa twende katika mlango ule wa 17 tena sehemu ya mwisho wiki ya 4 leo. Tutasoma kuanzia mstari wa 21 ambapo tunaona hiyo hoja inayosema umoja miongoni mwa Wakristo. Msome ule mstari 21 mpaka 23 anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mstari wa 22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mstari wa 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Hapa tunaona muunganiko anaosema Kristo kati ya watu aliokuwa anaombea. Alikuwa anasema na siombee ulimwengu, naombea wale walioniamini. Na wale watakaoniamini kupitia kwa neno la hao. Kwa hiyo anaongelea watu waliomwamini Yesu Kristo, waliolisikia neno wakatamka na kukiri kwa kinywa. Anasema umoja wao utatimilika iwapo wakiwa ndani ya Kristo. Na anasema kwa sababu wako ndani ya Kristo pia wako ndani ya Mungu Baba, kwa sababu na mimi akisema yeye mwenyewe na Mungu Baba wameshikana. Kwa hiyo kuna muunganikano kati ya Wakristo wao kwa wao, alafu wanaungwa na Kristo na Kristo anaungwa na Mungu Baba. Anasema huo ndio umoja unaweza kutulia ukadumu. Na sasa huwa kuna usumbufu au sijui ni usumbufu si tatizo au sijui nitumie neno gani? Sintofahamu. Siku hizi kuna Kiswahili kinaitwa sintofahamu. Kwamba mbona Wakristo wana makanisa tofauti tofauti, wengine wanasali huku, wengine wanasali kule, alafu wengine wanasali Jumamosi, wengine wanasali Jumapili, wengine wanaimba, wengine hawaimbi, alafu hawana hata kiongozi mmoja na nini, wanatofautiana. Sasa hao ni Wakristo gani? Na mtu mwingine anakuambia sitaki Ukristo wenu kwa sababu hamna umoja. Labda nitoe mfano. Je, ni watu wote wanaoishi ndani ya ardhi ya Tanzania ni Watanzania? Sio wote, si ndio? Je, ni watu wote wanaoenda kumchagua labda rais? Nitoe mfano, sipendi kwenda kwenye siasa lakini hakuna ubaya, siasa ni sehemu ya maisha, lakini siugusi kwa maana ya siasa. Ni watu wote wanaenda kumchagua rais labda aliyetokea kwenye chama labda cha Mapinduzi, ambao wote ni wanachama cha Mapinduzi? Hapana. Sio. Kwa lugha nyingine, sio watu wote wanaokusanyika makanisani na sio aina zote za makanisa zinazo kule kujiita kwamba sisi tuko ni wa Kristo, basi sisi ni kanisa, ni mwili wa Kristo, sio kweli. Wakristo ni watu wachache. Kwa mfano, Yesu aliwalisha watu 5,000 kwenye Mathayo mlango wa 14. Alafu kwenye mlango wa 15 akalisha watu 4,000. Lakini wakati anaenda msalabani alikuwa yeye na watu 12 tu. Wale wengine walikuwa labda wako sehemu fulani wanalewa. Sasa mtu anaweza kusema sasa hao mbona wamegawanyika? Mbona wenzao wako na Kristo msalabani, hao wengine wamekaa kule? Wale hawakuwa wa Kristo, walimwamini lakini hawa. Mtu anaitwa Mkristo ni mtu anayeenenda na kumfata Kristo. Mtu anayemfuata Kristo. Mtu anayemfuata Kristo ni mtu anayeenda katika utaratibu au maisha kama aliyofanya Kristo. Kristo hakuwa anaishi katika maisha ya uzinifu. Alikuwa na mwili. Kristo hakuwa mlevi. Kristo hakuwa anakaa katika vijiji, asema heri watu wasioenenda katika njia za wasio haki. Hakukaa katika mabaraza ya wakosaji.
Leo hii Wakristo wanakaa katika mabaraza wakosaji. Huwezi kutegemea kanisa ambalo mchungaji wake analewa pombe anakuambia nina nyumba hapa, ninazo nyumba 10 hapa. Nimejenga jina langu kwa shilingi bilioni 3, alafu tuje tukusanyike naye pamoja na hapa. Hapana, kwa sababu anaitwa Mkristo lakini sio wa Kristo. Kwa hiyo hayo makundi makanisa, maimani, makusanyiko, majumuiya, mtu mmoja alimuuliza Yesu akasema, Bwana, katika Luka mlango wa 13, je, ni wachache wanaookolewa? Akasema ndio. Tena akamuongezea majibu akasema jitahidini kuingia katika njia iliyo nyembamba. Kwa hiyo watu wanaoenda kwa Kristo, makanisa ya kama kuna makanisa, na Mungu anaposema kanisa hana maana ya kitu kama lilivyo hili nazo kanisa la Katoliki. Kiacha imani zao za ajabu ajabu sitazisema. Lakini hata ule muundo tu kwamba kuna sijui makao makuu, sijui kuna makao, kuna mchungaji mkuu, baba mtakatifu mkuu, sijui baba mtakatifu mkuu kidogo na mwingine kardinali na mwingine. Hivyo vyeo ni vya duniani. Kanisa la Kristo ni kama yalivyokuwa makanisa kwenye Biblia, unakuta kuna kanisa la Korinto ina mchungaji wake na viongozi na watendakazi, linaitwa kanisa la mahali pamoja, local church. Kwa hiyo hamwezi mkawa kimsingi makanisa yanatakiwa kimsingi yawe kama zilivyo familia. Huwezi kusema kwamba kuna familia moja moja alafu juu yake kuna kiongozi wa familia zimefika labda 10, alafu kuna familia za eneo la kata, eneo la wilaya, familia. Hapana. Familia ni moja moja, kiongozi wake yuko pale pale na kila familia ina utaratibu wake kabisa. Kuna wengine wanakula chakula cha jioni saa 1, kuna wengine wanakula wanaanza kupika saa 3 usiku, wanakula saa 6. Yaani hawana kanuni moja. Na Mungu tunaona kuna makanisa mengi. Kuna kanisa la Korinto, kanisa la Efeso, kanisa la Galatia, kanisa la Tesalonike, kanisa la wapi. Kila mmoja alikuwa na utaratibu wake, hapakuwa na mtu mmoja juu anayewaongoza kiserikali na katiba. Hakuna katiba kwenye Biblia. Sasa sijui kama tumefikaje huko, lakini sasa tuje katika umoja. Umoja Mungu anaosema ni ule umoja wa kanisa la mahali pamoja linalokula kwa mchungaji mmoja, lakini mchungaji mwenyewe ni Kristo. Hilo ndo umoja. Kwa hiyo mimi hata nikiona yani ingetokea kwamba kila nyumba ina kanisa lake, sina tatizo. Kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kwenye Biblia. Kwa mfano hatusikii kwamba kuwa kuna kiongozi wa kanisa la Rumi ndo alikuwa mkuu wa makanisa yote yaliyokuwa kwenye Biblia. Hapana, kila sehemu anasema church at Corinth, church at Ephesus, church at Galatia. Kila naongea katika King James. Kwa hiyo kila kanisa lilikuwa na utaratibu wake, lakini lote linamwangalia kiongozi mmoja tu, ni Kristo. Basi. Na nakuhakikishia kanisa, hata ukiwa na makanisa ya mahali pamoja labda akafika 10,000, ikitokea mimi ningeomba Tanzania yawe hata milioni 60. Lakini kama yanakula Biblia moja, yanasoma mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna kanisa Tanzania linalosoma mwanzo mpaka Ufunuo. Na halipo. Kama halipo, ninaweza nikawapa namba yangu akanipigia akaniambia kwamba ulidanganya. Siwezi, sidanganyi. Okay, sio kusema kama mimi wasemi uongo, mimi mwanadamu, lakini kwenye hilo na mia kwa mia. Kwa hiyo hamwezi mkawa mnakula mwanzo mpaka Ufunuo, mnakula neno la Mungu lote bila kubagua. Alafu mkawa tofauti. Kwa hiyo kanisa linaloongozwa na Kristo mmoja, likiwa mkoa wote ule, likiwa ni Kristo huyo, sio kwamba wanajiongoza kwa maneno yao walioenda wakanyofoa nyofoa kwenye Biblia. Lakini kama wanakula neno moja wakashiba neno moja kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hata wangekuwa wanatokea katika mikoa yote, wote watakuwa kanisa linafanana, tabia yao itakuwa moja. Watakuwa wanafanana. Lakini kwa sababu hawa wanawekeza katika sijui ufufuo na uzima. Eti kanisa hakuna Kristo hakuja. Kwanza alikuwa anawashangaa watu. Kristo naye mjua mmoja kabisa aliyemfufua waziwazi alikuwa ni watu wawili. Alimfufua Lazaro, akamfufua na binti wa mama mjane na watu wengine wengi, lakini hasa waliotajwa. Lakini Kristo alihubiri vitu vingi sana. Wao wanakuambia sisi kazi yetu ni sijui ni ufufuo na uzima. Hebu niambie, kuna mtu unayemjua aliwahi kufufuliwa na uzima hapa Tanzania? Uongo. Haipo. Lakini nakwambia ndo kanisa na watu wanakusanyika wanafika katika malaki. Alafu mkusanyike mfanane. Wengine Wanakunywa mapombe. Wengine wametelekeza watoto huko nani mitaani. Alafu mwe wa moja. Anasema hao wanafanya kazi kwa ajili ya matumbo yao. Sasa umoja wa Kristo Mungu anaosema sasa ni hawa kondoo wanaokula chakula kimoja, wanaokula kwa mchungaji mmoja, wanaokula neno la Kristo, hao sasa ni jukumu lao kuwa wamoja. Wanatakiwa wawe wamoja. Leo hii Wakristo, na huwezi kuwalaumu Wakristo kwa kweli, niseme ukweli. Unaanza na kuwalaumu wakubwa wao, wazazi, viongozi wao. Unajua Yesu hakuwa na tatizo na Wayahudi, alikuwa na tatizo na Mafarisayo ndio viongozi wao. Muda wote hakuwa na hakuchukizwa kabisa na wananchi wa Uyahudi. Alikuwa anawaonea huruma na walisha anafanya, lakini muda wote akisema Mafarisayo mmekuja, anasema majoka nyie. Na ndio walikuwa viongozi wa dini wakuu wenye heshima. Lakini Yesu anasema ni majoka. Mimi leo hii nikili na wapenda wa Kristo karibu wote na wasio wa Kristo wote. Wote. Kanisa kubwa kuliko lote Tanzania ni kanisa la Wakatoliki. Nikili na wapenda sana Wakatoliki. Unadhani niseme nawapenda sana. Ndio sababu tunafanya kazi kubwa sana ya kuwapelekea injili. Anakuambia mimi sitaki kuja kanisani, nikasema usije lakini nitakupa injili ya Kristo. Wengi wanazipokea. Lakini nenda katika yale makundi mengine. Anakuambia sisi tulishaokoka tunasali Jumamosi. Na nini? Hawezi wanapokeaga wachache, lakini ni kwa nadra sana. Ino Katoliki wanapokea. Sasa unasema una maana unawasifia wabaki kula, hapana. Nikiri katika watu wako ndani ya kanisa wasiojua chochote, wako gizani. Wao wanapelekwa watu wanaitwa walei. Unajua walei Kiswahili chake ni inatokana na neno la Kiingereza lay. Lay ni mtu yani mbumbumbu. Neno lay, a layman ni neno mbumbumbu, asiye na ufahamu wa jambo fulani. Layman. Sasa kundi lao wale wananchi wale wa Kristo kwenye lile kanisa wanaitwa walei. Ndivyo ilivyo sivyo? Walei ni mambumbumbu. Majitu yanapelekwa. Kwa hiyo wao wanaambiwa tena, nilikuwa nimeandaa mfano, wanaambiwa kwa mfano zinakuja liturujia fulani au doctrine zinaitwa. Kwa mfano haikuwepo doctrine ya kuweka hivi ya kuchora msalaba. Hii haikuwepo zamani, inaletwa. Yaani watu wanaenda wanakaa wanaingiza, watu wanaipokea. Lakini haikuongezwa kwenye, haikuwa kwenye Biblia. Ikaja doctrine ya Rosari. Utafuta Rosari kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, haipo, lakini ikaletwa katikati watu wakapokea. Ikaja doctrine ya Maria, ilikuja mwaka inaitwa Mariology. Mambo ya Maria na nini na kumwabudu na nini. Ilikuja karibu karne ya 10 hivi, mwaka kama wa 900 nadhani. Nilikuwa najaribu kukumbuka ile historia. Lakini watu wanapokea tena. Kwa hiyo hata ikija doctrine ya kuwanga usiku watapokea kwa sababu hawana uhakika wa wapi hizi taarifa zinatokea, kwa sababu wamefanywa wanaitwa walei ni mbumbumbu, basi wanakuwa mbumbumbu. Kwa hiyo kosa bado kuto kujua ni kosa sio kubwa sana. Biblia inasema mtu asiyejua atapigwa kidogo. Lakini pia kuto kupenda kujua vile vile huko kunafanya mtu apigwe sana. Huo ndio ukweli. Mtu kwa mfano hujui jambo. Mtu hujui neno la Mungu. Leo hii watu hawataki kujua Biblia. Sio kusema hawataki tu, anasema hajui Biblia, unasema huyo hapigwi sana. Lakini sababu ni kutokutaka. Sasa huko kukataa. Kwa hebu ukutana na mtu labda ni mtoto au kijana ambaye labda hakubahatika kufika shuleni. Ni hajui kusoma na kuandika. Ukagundua kwamba hajui kwa sababu hakupata hiyo nafasi kabisa. Unaweza kumlinganisha na yule ambaye unakuta hajui kusoma na kuandika lakini alienda akatoroka akawa anapambana na wazazi wake mpaka hatimaye akawashinda akaacha kwenda shule. Wote utasema bahati mbaya bwana, wote hawajui kusoma na kuandika, bahati mbaya. Wote wako sawa hao? Pana, hawako sawa. Ndivyo ilivyo. Ikitokea mtu ajui kweli ya Mungu, Asiyejua na yule aliyekataa. Wakristo walio wengi wamekataa kujua kweli ya Mungu. Kwa hiyo wanapigwa mapigo yanayolingana na Mafarisayo. Naomba nisikae hapo kwa muda mrefu. Tuko tu kwenye sura kwa hiyo ngoja niweke mambo sawa na au nieleze. Niseme na wapendo wa Katoliki na ni ndio kweli sana. Lakini ninawachukia sana viongozi wao. Nikifanya hivyo nimefanya kama Kristo. Kristo aliwapenda sana Wayahudi, lakini aliwachukia sana viongozi wao. Aliwachukia kweli. Muda wote kundi pekee lililokuwa adui wa Kristo kuanzia siku amefika mpaka siku anaondoka walikuwa ni viongozi wa Wayahudi, wazee wa Wayahudi, Mafarisayo. Walikuwa wanavaa magauni mavazi marefu. Leo wapo hawapo? Sasa Kristo aliwachukia, sisi tutawapenda. Kristo mwenye upendo kupita, asema hakuna mwenye upendo kuliko huu. Kristo aliyekuwa anajua kupenda kuliko mimi. Amewachukia. Hakutaka kufanya mjadala nao from day one mpaka mtu pekee waliokubaliana kidogo alikuwa ni Nikodemu. Nikodemu kidogo walielewana elewana, lakini naye baadaye kama akamkataa, lakini baadaye alikuja kumzika. Nikodemu alishiriki kwenye uzisho wa mazishi ya Kristo. Ni huyo. Lakini sehemu kubwa tena anasema jihadharini na waandishi waandishi kwa lugha ndio walimu wa neno la Mungu. Ndio walikuwa wanaliandika na kulifundisha. Wanaotembea wamevaa mavazi marefu. Mimi nakwambia jamani, ukienda katika kanisa lolote, ukakuta kuna mtu anahubiri amevaa vazi refu, ujue Kristo alishakuzuia. Ukiendelea si kazi yako. Nenda kasome Luka mlango wa 20 mstari wa 46. Luka 20 46 alisema Luka. Anasema jihadharini na hao watu. Jihadhari. Leo hii kuna wengine sio lazima avae ile mavazi yenyewe, anavaa kama shati fulani refu linaenda linafika kwenye magoti alafu kunatokea kasuruali kanatoka chini pale. Wako kwenye haya makanisa haya ya mwendo kasi. Hao nao ni kundi moja, jihadhari. Hem twende pale kwenye Luka pale. Ili sikuwa nimelipanga lakini limeletwa sasa sitalikataa. Luka 20 mstari wa 46 anasema jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu. Anasema na kwa kusalimiwa masokoni, baba mchungaji. Baba paroko, baba hivyo vyeo hivyo. Sasa Kristo amesema jilinde na huyo mtu. Halafu usijilinde naye. Na iko kwenye lugha yako ya asili ya Kiswahili. Ukipotea una sababu yoyote ya kujitetea kwamba samahani nilikuwa sijui? Hapana. Kwa hiyo tumeona kwamba umoja wetu kwenye mistari tuliyosoma unategemea kuwa ndani ya Kristo. Tumeona ule tusome tena ule mstari wa 21 anasema hivi. Luka amini turudi kwenye Yohana 17:21 anasema wote wawe pamoja na wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yao, hao nao wawe ndani yetu. Kwa hiyo bila Wakristo wana uwezo watakuwa wamoja iwapo wamo ndani ya Kristo. Na kuwa ndani ya Kristo ni kuongozwa na Kristo. Na Kristo anatuongoza kwa neno lake. Neno la Mungu linatuambia vitu vyote. Namna ya kulea watoto, namna ya kusali, namna ya kuabudu, namna ya kuendesha familia zetu, namna ya sijui ni vyovyote vile, vyote. Sasa mtu asiyeendeshwa na hivyo, na dunia ina utaratibu wake. Kwa mfano Mungu, Biblia inasema msalipo msi bwatuke bwatuke, lakini King James kimsingi anasema msirudie rudie. Wewe ukaimba ukasali ukasema baba yetu uliye mbinguni, ukarudia tena baba yetu uliye mbinguni, amesema msirudie rudie. Sasa huyo huwezi kuwa na ushirika naye kwa sababu hayumo ndani ya Kristo, yuko anapingana na Kristo. Kwa hiyo ndiyo chanzo cha kila sehemu kuwa na makanisa yasiyoongea lugha moja, kwa sababu Yesu alisema hivi, msifikiri kwamba nimekuja kuleta umoja duniani. Bali nimekuja kuleta nini? Utengano au mafarakano. Kwa hiyo Mtu anayekuambia kwamba anataka watu wote wa dunia wawe na wamoja wanaojiita Kristo anasema mimi nimekuja tena sio kuleta mafarakano ndani ya makanisa. Anasema mpaka ndani ya familia nitaleta mafarakano. Ikitokea kwamba ndani ya familia moja labda baba anamshika anamjua Mungu, mama hataki kumshika au mama anamshika baba anaishi kwenye ulevi wake, anasema hawa wawili mimi nitawatofautisha. Kwani Kristo hakusema? Kristo alisema hakusema? Nani anakumbuka aliposemea? Luka mlango wa 12 mstari wa 49, 50 51. Anasema ndani ya familia watakuwa wametengana wawili dhidi ya watatu, watatu dhidi ya wawili. Sasa huo umoja utatoka wapi wakati ambao tuna mpaka hiki nishasema sihitaji kurudi huko kwamba kama wote tutakuwa tunasikia sauti ya Kristo kwa vote vile tutakuwa na ule umoja. Lakini ikitokea tukawa tunasikiliza Kristo feki, kwa vyote vile tutatengana sana. Amina. Leo hii sasa ngoja tuje ndani ya kanisa moja. Na sasa hapo tulikuwa tunaisema dunia huko na mambo ya makanisa. Tuje sisi sasa kwa sisi. Unajua Yesu alianza akahubiri, akaihubiria dunia, akawahubiria taifa la Israeli karibu lote. Alikuwa anafanya makusanyiko mengi na akawa anaenda mahekaruni hata ambapo hakustahili kwenda. Alikuwa anaenda. Ile Jumamosi alikuwa anaivunja na anaishika vile vile. Lakini baadaye tuliona kuanzia mlango wa 13 wa kitabu cha Yohana alianza kuongea na wanafunzi wake. Hebu ngoja sasa tuje tuongee sisi wenyewe kama wanafunzi wa Kristo. Ndani ya kanisa moja la Kristo. Lililokula chakula kimoja, na Kristo mmoja, ubatizo mmoja, wokovu mmoja, bado watu wamefarakana. Wametengana. Watu hawasalimiani mpaka mkumbushane kwamba hujanisalimia. Hapana, tusifanye hivyo. Tutakuwa wanafiki. Hivi ngoja niulize swali. Tuulizane sisi. Hata hilo swali jiulize hata mimi. Hivi kwa mfano ukimsalimia mtu unakuwa umepoteza kama wastani wa shilingi ngapi kwa siku? Ukisalimia watu watano kwa siku unakuwa umepoteza shilingi ngapi? Hasara. Tukipiga hesabu ya hasara kwa siku ni sifuri, si ndio? Unakuwa hujapoteza, si ndio? Lakini kiroho umegain. Lakini pia kuna watu wengine wakisalimiwa hasa kwa watu wazima jamani. Hiyo tabia watu wazima hapo. Wanasalimiwa na watoto, watoto hawawajibu. Watu wazima. Kesho unashukuta mtoto anakuwa hasalimii tena. Of course sio vizuri hata asipokujibu unaweza kama hakujibu kabisa huyo unamwacha, lakini wengine usiwahukumu wengine kwamba kwa vile kuna mtu mzima sehemu fulani hakunisalimia, hakunijibu nipomsalimia, basi nitakuwa na watu wengine wote, hapana. Sasa Mungu anatutaka hili ni letu wote kuanzia na mimi naongea. Lazima tuwe na tabia kuwa na umoja. Chanzo cha watu kutokuwa na umoja ni kiburi. Na kiburi kinatokana na ubinafsi. Na viburi vingi havina sababu. Uje uangalie kuna mtu unaweza kumkuta hana chochote cha maana lakini ana kiburi chake. Ndio sio? Hata kama una vitu vyovyote vizuri havitoshi kukupa kiburi vile vile. Tujifunze. Na je, nikisema maneno haya ni maneno ya kukwaza watu sana? Haya maneno hayatakiwi kutukwaza. Paulo tuligundua kitu kilichomfanya Paulo aweze anasema aliweza kwenda sehemu zote akapokelewa japo walikuwa wanampiga na kumuumiza na nini. Lakini tunaona katika kitabu cha ngoja nipunguze maelezo niende kwenye mistari. So nishasema kwamba ndio sehemu ya mwisho. Muda umeenda lakini ndo tunayotakiwa kuyasikia. Tuliona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 33. Anasema hivi, mstari wa 31 hivi, Korinto wa kwanza pale kwenye 30 Wakorintho wa kwanza 15 Paulo anasema ni 31 anasema huku kujisifu kwangu, huu Kristo wangu wa juu sana. Nani anaamini kwamba Paulo alikuwa na Kristo wa kiwango cha juu? Ndiyo sio? Anasema huu Kristo wangu mnaoona wa kiwango cha juu kiasi hiki ninakufa kila siku. Aya. Marehemu ana kiburi. Mtu aliyekufa anakuwa na kiburi.
Kwa mfano mtu alikuwa na kiburi hasalimii watu wote. Anaweza akasema bwana ni yule bwana tabia yake ni ile ile tu. Ataacha kusalimia watu wote, atakuwa amepoa tu. Paula kipimo chetu ili kusudi tusiwe na hivyo viburi vya kutunyima umoja wa kujiona na kufanya vyovyote vile, lazima tuwe na tabia ya kufa kila siku. Kufa kila siku ni kufanya nini? Ni kule kuua zile tabia za kimwili zilizomo ndani ya maisha yetu. Tabia za kiburi za kimwili ni nini? Ndio kiburi chenyewe. Ndio kutaka kuona kwamba wewe uko juu wengine wako chini. Ndio kutaka kuona kwamba yani maneno yote, yani vile vitu vyote ambavyo viko ndani ya ubinadamu. Biblia inasema ndani ya moyo wa binadamu kunatoka vitu vingi. Kunatoka kiburi, mawazo mabaya, matukano, masengenyo. Sasa mtu kwa mfano umetoka kumsengenya jana usiku. Asubuhi hamwezi mkasalimiana, utakuwa unajisikia kama kushtakiwa na nafsi. Utampita tu ya mpaka mwisho. Sasa tusifanye hivyo. Kwa sababu Kristo ndo alichosema kwanza mpaka Kristo anafanya kumwomba Mungu Baba. Anasema haya majamaa peke yangu hainitoshi, ngoja Baba naomba wawe na umoja. Sasa tujifunze kuwa na umoja. Ne? Badala ya umoja ndani ya makanisa utasikia kuna kesi kati ya kuna TAG wana kesi ya viwanja na EAGT. Watu walikuwa kanisa moja. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba hawakuwa kanisa moja, ukishasikia kwamba wana kesi za viwanja, ujue hawakuwa wamoja kwa sababu hawakuwa na Kristo mmoja. Ufalme hauwezi ukafitinika ndani yake wenyewe, ndiyo sio? Kwa hiyo kama ukishasikia kwamba wamegawanyika, tayari walikuwa pale lakini hawakuwa wamoja. Biblia inasema aliondokea watu hawakuwa wametoka kwetu. Yohana anasema. Kwa hiyo utasikia si kuna kesi kati ya mchungaji na mshirika kwa kiwanja fulani. Wako hapo Mwenge. Utasikia si kuna kesi inarindima mahakama kuu kati ya mshirika na mke wake na si amezaliwa siku na mtoto amezaliwa na mambo kama hayo. Alafu hapo wakitoka watakuwa wamoja. Hakuna kufuga dhambi ndani ya kanisa alafu watu wakawa wamoja. Haipo. Unaweza kusema sasa mbona unaongea sana unaweza? Hapana. Mimi mwenyewe najifunza. Ninayosema yameandikwa hapa. Kazi yangu ni kuyafanana. Biblia inataka tumfanane nani? Kristo. Mimi nakuomba na niongee kwa upole tu. Tujifunze sana. Hakuna tunachopoteza kwa kuwa wamoja na kwa kuwa jali wengine na kwa kuwa kama Kristo angekuwa hivyo asingeweza kutuinamia na kutushika mkono. Kwa sababu sisi ni wachafu, tuko chini. Hatuna chochote cha kumpa. Leo hii watu wanataka kuwa marafiki na watu wanaweza kwenda juu tu na kuwapa chochote. Yaani wanaweza kapeana lakini yule ambaye yuko kule hawawezi wakafanya urafiki nao. Ndio dunia ilivyo. Sisi tusiwe hivyo hata siku moja, na makanisa yamekuwa hivyo. Na makanisa yamekuwa hivyo. Mtu tusogee kidogo. Kwa hiyo tumeona kwamba umoja utatokea tu iwapo tutakuwa tuko katika nini? Katika Kristo na tukiongozwa na kweli yake. Sasa kweli yake itatufundisha kuacha kiburi, itatufundisha kuacha dhambi, itatufundisha kuacha tamaa, itatufundisha kuacha maneno machafu. Huwezi kuwa umetoka kumsema mtu maneno machafu hata kama hajakusikia, alafu mkakutana mkasalimiana. Hata mkisalimiana itakuwa kama vile mkono unataka kukimbia mbali. Tuwe makini sana. Shetani anaibeba dunia katika mambo mengi mabaya. Na usifikiri kwamba shetani ndiye atakayehukumiwa. Shetani anaenda anafanya kile alafu anayeumia ni wewe. Yaani shetani hachelewi kuambia kwamba nenda kashike waya umeme uliochubuka, anayeungua ni wewe na mimi. Lakini atakuambia uende. Atakuletea jaribu. Atakuletea mazingira ya uchafu, ya uasherati na uzinzi, utaingia ukimwi unapata wewe. Au panga wenye anaweza kaja mtu akakukata panga. Yeye akiwa pembeni akiwa anafanya nini? Anacheka. Kwa hiyo Vile vile Mungu anatutaka tuende katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 16. Mathayo 16 anasema mstari ule wa 6 na tusoma na wa 12. Mathayo 16 6 na 12 anasema hivi. Mathayo 16 6 na 2. 6 na 12 anasema hivi. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa 12 anasema ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate bali mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kristo anawafundisha wanafunzi wake kutengana au kuungana na dini moja, wawe dini moja.
Kutengana na Mafarisayo.
Ni kutengana. Leo hii Mungu anataka Mafarisayo walikuwa wanasali Jumamosi. Ndio sio? Mungu anataka tutengane na watu wanaosali hivyo Jumamosi. Hatuwezi kuwa wamoja. Kristo mwenyewe ndiye anawaambia mjilinde, jitengeni. Alafu watu wa dunia hajawahi hata kusoma hata mstari wa Biblia, hata Kristo mwenyewe hajawahi hata kumwamini. Hata Biblia yenyewe haikubali, lakini anasema kwa nini msiwe na umoja? Huyo anayehubiri umoja wakati mwenye kuhubiri umoja amehubiri tofauti. Ni kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Hem, tuende katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 10. Niko najibu ile hoja kwamba kwa nini makanisa hayana umoja. Eti mimi siwezi nikawa Mkristo kwa sababu Wakristo sio wamoja. Ndivyo inavyotakiwa hivyo. Kitabu cha Yohana anasema katika Yohana wa kwanza mlango wa 5, nilishasema huo mstari tuukumbuke. Yohana wa kwanza 5:19 anasema hivi. Sisi ni wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Mungu anasema dunia inakaa katika yule mwovu. Sasa wewe mtu anataka watu wa dunia wote wawe wamoja, mtu aweza kaa anakaa katika uovu ukawa mmoja naye alafu kabaki salama hata siku moja. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 16 anasema hivi. Warumi mlango wa mwisho mlango wa 16 mstari ule wa 17 mpaka 19 anasema hivi. Ndugu zangu nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina. Tuliona mstari ulikuwa kwenye King James ni tofauti. Wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho. Mafundisho kwa King James inaitwa doctrine. Doctrine ni yale mafundisho makuu ya kwenye Biblia. Anasema watu wanaoleta fitina, fitina ni kama aina fulani ya mafarakano. Kwa hiyo watu wakisha kuwa na mafundisho kinyume na doctrine au na mafundisho ya Kristo, ndicho chanzo cha hayo mafarakano. Hawawezi wakawa wamoja. Alafu hata kama watakuwa walikuwa wamoja alafu wakafarakana. Kwa vote vile mmoja labda atakuwa sahihi, mwingine atakuwa hawezi akawa sahihi wote, kwa sababu wangekuwa sahihi wangekuwa wamoja wote. Kwa hiyo anasema jilindeni na wasihi waangalieni wafanyao fitina mambo ya kukwaza ya kinyume mliojifunza mkajiepushe nao. Lazima ujiepushe na mtu yeyote ambaye ana mafundisho yaliyo kinyume na Yesu Kristo. Ndicho alichosema. Kwa hiyo lazima kwa jinsi hiyo kuwepo na mtawanyiko na mgawanyiko wa kutosha mwingi. Labda tuendelee kidogo. Anasema twende katika kitabu cha huu mstari nishawa kusoma mukalili na ninyi, mimi wana na ukalili. Lakini na wewe unaweza kuukalili. Twende katika kitabu cha Yohana wa pili. Yohana wa pili, zile nyaraka fupi fupi zile. Yohana wa pili mstari ni mmoja, ni mlango wa kwanza ni mmoja huo, lakini tusome mstari wa 10. Biblia inasema mtu akija kwenu, Yohana wa pili 1:10 anasema hivi, mtu akija kwenu haleti mafundisho hayo, yani hana mafundisho kama haya tunayofundisha. Sio haya tu, hafundishi Biblia. Anakuja anakuambia ana mstari mmoja tu, Zaburi 23. Anaitumia kwa makusudi yake. Hana mafundisho ya Mungu. Akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Unaona? Kwa hiyo hata kusalimiana kwa hayo makanisa kimsingi kulingana na Biblia ni kosa.
Lakini leo wanakusanyika wanasema leo tuna mtu fulani anakuja kutuhubiria. Sijui amekuja na kikanzu chake na kibaragashia. Yuko Mungu anasema hata kusalimiana achana na kupeana madhabahu na kuanza kuhubiriana. Lakini imeandikwa kwenye Biblia. Sasa ni mawili, ama Biblia imekosea ama wanadamu wamekosea. Kwa vyote vile aliyekosea ni mwanadamu. Kama tuko sahihi, basi tuifate Biblia. Mtu anapokuja hana mafundisho hayo. Hafundishi Yohana mlango wa kwanza mpaka wa mwisho. Hayakubali maneno ya Mungu. Mungu anasema wanawake wawe na nywele ndefu, wanaume wawe na nywele fupi, lakini wao wanaenda wabadilishana, wanawake wanapiga fresh unga, wanaume wanaenda na jitwisha minywele alafu anaenda anahubiri na minywele yake. Kuna mmoja alikuwa anatuhubiria hapa kwenye kanisa moja la Kimendo Kasi asija anaitwa TG. Minywele iko hapa. Huyo hamwezi mkawa pamoja kwa sababu Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 umezuia. Anasema ni aibu kwa mwanaume, sembuse mchungaji kuwa na manywele marefu. Mtakuwaje wa moja? Mungu anasema wanaume wavae mavazi ya kiume na wanawake ya kike. Leo anakuja mwanamke amevaa suruali anakuja kuwaimbisha pale. Muwe wa moja. Mungu anasema juzi nimeona siku kuna mtu anaitwa Masanja mkandamizaji. Anavaa viatu kama vya nani? Kama vya kina mama. Eti anahubiri na magauni na mangongo yake. Ameshona mtindo katika, yani uko katikati ya wanaume na wanawake, uko katikati somewhere. Alafu eti muwe wa moja. Takuwa tunamtukana Kristo. Huwezi kuwa mmoja na nzi anayotoka kwenye choo cha nje. Lazima unajua dhambi lazima tuipe jina lake. Vitu vichafu tumia lugha hiyo hiyo inayofanana nayo. Hatuwezi kuwasifia. Wala hatutawasema maneno fulani ya kuwa kama kuwapamba pamba labda kuwaheshimisha pana. Kristo alikuwa anasema alipokuwa anakutana manabii wa uongo alikuwa anawaita majoka. Hivi ni jina la heshima sana. Haya, alipokuwa anasema nena mkamwambie mbweha. Mbweha anaheshimika kweli? Haya, alipokuwa anawaambia wamekuwa mbwa wanakula matapishi yao, alikuwa anamaanisha maneno ya heshima kweli? Ndio hivyo, sasa bora na kadhalika. Ndio ukweli huo. Vitu vya kidhambi dhambi unavipa jina linalofanana na dhambi. Sio kwamba unavipa kajina fulani mtu anafanya uzinifu anaitwa mchepuko. Mchepuko maana yake ni barabara inayoenda kinyume naenda pembeni mwa barabara kuu. Huyu barabara ya mchepuko inaitwa. Lakini leo hii ndo kajina kametoka kametengenezwa. Mtu anafanya usenge anasema ni ushoga. Hata akina mama mtu na rafiki yake anaitwa shoga yake. Lakini hawa sio kazi, hawa wanafanya uchafu ambao kwenye Biblia walichoma kwa moto wa kiberiti kutoka mbinguni katika mlango wa 19 kitabu cha Mwanzo, watu wa Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa jirani yake. Na iliungua, haikuwa inaonekana, haikuwa sema, lakini kule kuwa karibu tu na Sodoma nao wakaingizwa humo. Ile miji haikuwa inafanya yale makosa, lakini kukaa karibu na Sodoma. Mnakutana hivi kwa mfano Mungu akaja akaangamiza walevi kwenye mababa. Anaweza kaangamiza na watu wacha Mungu walienda pale wenyewe. Wakati mwingine tuwe karibu, tujitahidi kuwa mbali na Sodoma. Kwa kiwango unachoweza kufanya. So wale watu wa nje ya Sodoma walikufa kwa sababu hawakuwa wadhambi, walikuwa wanakaa karibu na wadhambi. Mke wake Rutu kosa yake ni nini? Akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kwa sababu alikuwa kama anasalimia salimiana, anabaki kama anawapungia mkono, kwa heri. Jamani tutaonana. Mtaonana wakati wanaenda kuungua. Akabadilika akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo lazima anasema lazima tujitenge. Hata kusalimiana. Sina maana kwamba kusalimiana kwa maana kwamba hata ukutana na mchawi, ngoja niwaambie, mtu kabisa unajua huyu ni Kalimanzira, msalimie. Amina? Ila tusichotaka, hatutaki kusalimiana katika utakatifu wa Kristo. Mungu anachokataa usikutane na hao wanaofanya ibada zao za uovu hata katika makanisa yanayojiita si ya wokovu na nini, halafu eti mkutana mpeane Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Ambiane habari, hamjamboni. Habari za nyumbani wazima. Salamu za kawaida. Hizo Mungu anatutaka nzuri, lakini hatutaki kusema mtumishi Bwana abarikiwe abarikiwe. Mtumishi wa nani? Hapo kwenye Ukristo hamsalimiani kwa jina la Kristo, mnasalimiana kwa jina la jamhuri.
Anasema katika Efeso, anasema hata hao watu hata kushirikiana msishirikiane nao katika yote. Anasema katika Efeso 5:6 mpaka 11. Hem, tuende sehemu nyingine. Kristo anasema katika mlango wa turudi katika mlango wa 17 tulipokuwa pale wa Yohana, anasema hoja nyingine tunayoiona inasema pale alipo Kristo ndipo na waaminio watakapokuwa. Some mstari wa 24 anasema hivi. Tuko tunafunga mlango wa 17. Mstari wa 24 anasema Baba, hao ulionipa nataka wewe pamoja nami popote nilipo wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kristo anasema hataki kutengana na watu waliomwamini. Hii sio hoja ngumu kuielewa. Alisema katika Yohana mlango wa 14, anasema nakwenda kwa Baba kuandalia mahali ili pale nilipo mimi na ninyi muwepo. Kwa hiyo ni jambo dogo, ukiliona ni jambo sio kubwa sana. Sasa nitakuwaje pamoja na Kristo? Jamani, maisha hii dunia pia ni ya muda mfupi. Kila siku wanasema ametangulia, si tuko njiani. Leo hii kuna neno limezuka linaitwa ametangulia mbele ya haki. Ukisikia mtu ametangulia, maana yake kuna wengine wanafuata. Na huyu anayesema yuko anafuata. Kwa tujue kwamba Kristo anasema mtakapokuwa ameondoka katika mwili tutakuwa pamoja. Na anasema, na alisema sehemu nyingi, sihitaji kurudi huko sana, lakini anasema katika Yohana 12:26. Nikimbie pale kidogo. Wana naogopa sana kutumia maneno yangu bila kuyasoma na kuyathibitisha kwa maandiko. Anasema mtu akinitumikia anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Hiyo ni Yohana 12. Lakini anairudia Yohana 13 na tulishaiona kwenye Yohana 14. Anasema nilipo na ninyi ndipo mtakapokuwa. Anasema Yohana 13 mstari ule wa 36 anasema Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Mtu akikufuata baadaye manake manake Filipo anamwambia Petro, anasema mimi ninatangulia. Naenda kuvua mwili huu unaoharibika na kuvalishwa mwili wa utukufu ambayo ni mzaliwa wa kwanza wa ufufuo usioharibika Kristo. So lakini ninyi akina Petro vivyo hivyo mtanifuata baadaye mtakapokuwa mmevua hili vazi linalooza na linalonuka linalougua, anasema mtanifuata baadaye tutakuwa sehemu moja. Kristo anasema nilipo na ninyi nipo mtakapokuwa. Jamani, naomba tuitamani sana. Anasema tuzitamani karama za mbinguni. Tutamani sana kuwa na matumaini. Unajua mtu akisha fungua kinywa chake akatoa yale maneno ya kumkiri Kristo, baada ya kuwa amesikia neno la Injili na kuamini moyoni yale maneno, hata kaimani kadogo tu, hata yani kachembe ya haradali kadogo kiasi gani, lakini asiwe anaamini vitu vingine, asiye sema naamini Kristo naendelea kumwamini na Maria na Marozari majitu gani, lakini akawa anaamini Kristo kwa kaimani kadogo, hata kama akiwa anaendelea bado kuwa kwenye michepuko yake mchafu kiasi gani vyote, lakini hiyo michepuko sio Mungu wake. Anamwamini Kristo. Huyo mtu anakuwa moja kwa moja ameandikishwa katika kitabu cha uzima cha Kristo. Amezaliwa upya. Roho mpya, amezaliwa wa Kristo. Ila atakapoendelea kuishi huko, asiendelee kuisikia ile sauti ya Kristo, neno la Kristo, ile mbegu itabaki pale, imeandikishwa mbinguni. Siku akiondoka duniani ataenda, atakuwa pamoja na Kristo. Atakuwa hana chochote mbinguni zaidi ya kufika mbinguni. Lakini hata maisha ya duniani, ile uthibiti, ile furaha ya Kristo inakuwa hana. Kwa hiyo tunatakiwa, naomba tuelewe hili kidogo, tusiishie kulenga kuwa na wokovu tu kwamba siku tutakapokufa. Unaweza ukajikuta unakaa miaka 80. Labda mtu anaokoka na miaka 10. Anakuja anaishi miaka 90 mbele. Miaka 80 yote ni kama anakuwa ametengwa na Kristo, kwa sababu kwenye mwili haishi na Kristo. Anakuwa ana Kristo wa milele wa baadaye, miaka 80 yote yuko anaishi na dunia. Itamtesa. Sasa Mungu anachotutaka, anataka tukisha kuwa na uhakika wa kuishi na Kristo milele huko mbele baada ya kuondoka mwilini, hata tunapokuwa katika maisha yetu ya mwilini tutembee na Kristo.
Ndio kula neno la Kristo, ndio kukua katika Kristo, ndio kufanya kazi ya Kristo, ndiko kujitenga na uchafu, ndiko kufanya nini ambavyo sio sehemu ya wokovu, lakini vinatupa utoshelevu wa maisha ya duniani na kutukinga na magonjwa kwa mfano. Hakuna kitu kibaya kuishi ukiwa katika hatari ya magonjwa kila siku. Yaani kuna mtu mwingine hapa panauma leo, kesho tu lazima hapa patakuwa nauma. Hapa kama hapaumi, huku kutakuwa kunauma, huku kama hakuumi, huku kutakuwa kuna chechemea. Yaani ni zamu kwa zamu. Hicho nacho sio kizuri. Tunamhitaji Kristo hata katika huu mwili. Of course tunamhitaji Kristo katika wokovu wa milele. Hilo ndio la kwanza kabisa. Kuepuka ile jehanamu ya moto ya milele na milele na milele. Lakini tunamhitaji Kristo kutembea naye kila siku. Sasa nje ya hapo, nje ya kusoma hili neno na kusikia hili neno na kuishi katika maneno ya Mungu, huyo Kristo anaye mwenye utoshelevu wa mwilini hapatikani isipokuwa kwa jinsi hii ulio hapa unasikia neno hili. Ndivyo Kristo anavyoongea. Kwa hiyo tunakuwa nasema anataka wewe na uzima, anakisha wewe nao tele. Watu wanataka ule wa tele wa baadaye, lakini hata huu wa duniani tunauhitaji. Yeah. Kristo yuko wapi sasa? Kristo okay, sihitaji kulifafanua kwa sababu watu tunajua Kristo yuko kuume kwa Mungu Baba, lakini tusome sehemu moja tu katika siende huko kwa sababu sio hoja ngumu, sihitaji kuithibitisha kwa maandiko. Kristo yuko kuume, anasema katika Kolosai 3:1, anasema Kristo alipo ameketi kuume kwa Mungu Baba. Na anasema katika Efeso 1:20. Kwa hiyo Kristo anaposema nilipo na wao wawe hapo, maana tuwe katika ushirika wa Mungu Baba, katika mbingu za Mungu Baba, katika kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu Baba. Kwa sababu anasema mimi nilipo ndipo na hao watakapokuwa walio wangu. Sawa. Sasa yeye yuko wapi? Yuko kuume kwa Mungu Baba. Kwa hiyo maana yake anasema nitakapokuwa mbinguni kwenye utukufu. Yesu Pilato anasema wewe ni mfalme, akasema ufalme wangu ndio ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa dunia hii. Kwa hiyo tunao ufalme unaokuja baadaye. Lakini vile vile tunaweza kuwa wafalme katika ufalme wa dunia hii. Vyote Mungu, dunia ni ya kwake na mbingu ni za kwake. Hata hapa duniani bado tukitembea na Kristo tukashinda hii misukosuko hii yote, tutaishi na Kristo katika vitu vingi sana. Lakini baadaye tunakuwa na uzima wa tele. Kare nenda kazima ile taa. Nasema sasa tutamalizia. Na Kristo atakapokuwa, tunapokuwa pamoja na Kristo, Biblia inasema tutatawala pamoja na Kristo. Kristo anasema mimi nilizaliwa kuwa mtawala. Yesu Petro alimuuliza Yesu akasema sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Akasema akasema mtapata mara 100 katika ulimwengu huu pamoja na mateso, hilo limo hawezi kalitoa, lakini zaidi sana katika ulimwengu ujao anasema mtakaa katika viti 12 mkiwa mahakimu, majaji. Hiyo ni kibiblia, watu waliokuwa wanakaa kwenye kuhukumu ndio walikuwa watawala. Ndio wenye kuila nchi. Leo hii kwenye hapa jirani yetu kuna barabara inaitwa barabara mwendokasi. Daktari hata wa hospitali kubwa kama Muhimbili hawezi kupita katikati ya mwendokasi, lakini hakimu anapita. Nani muhimu sasa kati ya hakimu na daktari? Wewe uliokuwa unasema daktari. Lakini yule ni mtawala. Anapita gari yake ni jaji, si imeandikwa J. Anapita mle katikati. Hakuna gari la daktari limeandikwa CGD. Hakuna. Lipo la J. Sio kwamba nawasifia wala ni sifa za kiduniani. Na ukisifiwa duniani ujue mbinguni huna sifa. Twende katika sehemu ya mwisho. Some kuanzia mstari wa 25 mpaka 26 tunapofungia. Anasema tunaangalia hoja inasema ulimwengu, hii ni hoja nzito. Hii ni hoja nzito. Biblia inasema ulimwengu haumjui Mungu.
Leo hii watu wanataka kukuaminisha kwamba ulimwengu uko safi, unamjua Mungu, unamtegemea Mungu, tuombe Mungu. Lakini Kristo anayetokea kwa Mungu mwenyewe, Kristo Mungu katika mwili anasema ulimwengu hamjui Mungu. Hivi mtu sio mjua unaweza ukamtumikia kwa mfano? Unaweza ukamuomba kwa mfano? Unaweza ukamsifu na kumwabudu kwa mfano? Yeah, inaanza. Ndio alisema na huu ndio uzima kwamba wakujue wewe. Alisema katika Yohana 13 17:3. Wakujue wewe. Sasa anamaliza anawaambia jamani dunia haimjui Mungu. Hem tusome mstari wa 25 anasema hivi. Mstari wa 25 Yohana 17. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nikawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao nami ndani yao. Kulingana na Kristo, mstari wa 25, ulimwengu haukukujua, na wanaokuja kumjua ni wale ambao wamepata ujumbe wa Kristo. Kwa sababu ulimwengu ulikuwa hamjui Mungu. Kristo amekuja ameujulisha ulimwengu habari za Kristo. Lakini je, ni wote waliopokea ujumbe wa Kristo? Kwa hiyo yote ambaye hupokea ujumbe wa Kristo, na ni wengi, haumjui Mungu. Ndicho alichosema. Ndicho alichosema. Lakini kwa hiyo mtu yoyote ambaye haenendi katika huu ujumbe wa Kristo, Mkristo wa leo mpaka askofu wao unaweza kumuuliza kitabu kama cha Mathayo kina sura ngapi, asiko ajui. Kabisa. Hajui ujumbe. Hivi kwa mfano utajuaje ujumbe wa Kristo kama hujui umeandikwa wapi? Hutaujua. Hutaujua. Ukimuuliza kwa mfano kama kitabu kama Ezekiel hivi kina sura ngapi? Hajui. Mimi tena anaweza akakutemea mate. Kwani unategemea nijue? Ulimwengu hamjui Mungu. Hem tusome Yohana 16 mstari ule wa 3. Anasema hivi. Na hayo watawatenda, kuanzia mstari wa pili anasema watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Mungu Baba wala mimi. Wewe unaona kwamba sio kwamba Kristo anasema mara moja, anairudia rudia. Anasema hawamjui Baba. Wako kwenye masinagogi. Hawa watu wanamtenga Petro, wanamtenga Yohana, wanamtenga Tomaso, wanawatenga wote na masinagogi. Masinagogi ni makusanyiko ya ibada kama unayosikia leo. Lakini anasema watawatenga wasiwaruhusu kuingia, wawaue wakidhani wanamtumikia Mungu, na hiyo wanafanya hivyo kwenye masinagogi yao kwa sababu hawamjui Mungu. Watu hawamjui Mungu. Ndiyo maneno ya Mungu. Sasa swali linakuja, je, kama wanawatenga wafuasi wa Kristo, wanawatenga kina Petro, wanawatenga injili kama hii tunaye. Injili kama hii inatukanwa sana. Sione niko hapa, nashukuru nina kifua kizito. Natukanwa. Kanwa ni tuma ama mahubiri sehemu natukanwa sana. I don't care. Sasa kama hawa ambao ndo wana ujumbe wa Kristo, anasema ulimwengu utawatenga. Utawatenga kwa sababu haumjui Mungu. Huo ulimwengu utawezaje kujua kama wale wanaomjua Mungu hawapewi nafasi kuwa sehemu yao? Haiwezekani, wataendelea kutokuna nini? Wataendelea kutokujua kwa sababu wale wanaoweza kuwajulisha habari za Mungu wamenyimwa nafasi, wametengwa. Na kama hawamjui Mungu, basi na wanawatenga watu wa Mungu, basi wana Mungu mwingine kwa vyote vile. Hawana Mungu huyo. Mungu wao sio mmoja. Wangekuwa Mungu mmoja, wangekuwa Mungu mmoja, Wangekuwa Mungu mmoja wangekuwa wanaongea lugha moja. Anasema katika Yohana mlango, nisome mistari mingi mingi kwa pamoja tufungie hapo. Mistari mitatu mfululizo. Yohana 15:24 anasema hivi. Yohana 15:24 anasema hivi. Kama nisingalitenda kwao kazi asizotenda mtu mwingine wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na baba yangu na kutuchukia. Ulimwengu haumjui Mungu lakini hauishi kutokumjua ni pamoja na kumchukia. Na hawamchukii Kristo peke yake, wanamchukia na Baba. Lakini wanakwambia tunamtaka Mungu. Tunamtumikia Mungu. Leo hii makanisa ya kirokole haya mwendo kasi yanashindana kwenda Israeli kwenye yale masinagogi, kwenda kuhiji, kushirikiana nao, kujifunza si mambo. Wanaenda kujifunza Mungu yupo wakati Yesu anasema wakina Petro wametengwa na masinagogi na hawamwamini Kristo hawa watu mpaka leo. Wanajifunza nini? Wanafundishwa nini? Wayahudi hawamwamini Yesu. Unaweza ukaenda kujifunza kitu gani kwa mtu asiyemwamini Yesu? Lakini wanaenda wanachangishana hela nyingi. Na mtu akitoka kule anakuambia nimekuja nasikia upako. Kuna mmoja rafiki yangu mmoja anakuambia nilikuwa Israeli, yani Ukristo wangu umepanda ghafla. Aje. Yaani nilimhurumia sana. Nilikosa sijui hata kama nilikumbuka kumuombea, basi niliogopa tu. Anasema upako wangu umepanda ghafla, nilikuwa Israeli. Jiulize. Kwani Wakristo wangapi ambao anaweza kaelewa hata tatizo hilo liko wapi? Hajui. Chache mno. Anasema katika Zaburi mlango wa pili, nimesema nitasoma mistari mitatu kwa pamoja. Zaburi mlango wa pili mstari ule wa pili pia. Zaburi 2:2 anasema hivi. Zaburi 2:2. Anasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Anasema tuhitaji hata kwenda mbele. Anamaliza anasema tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Anasema kuna kusanyiko la ulimwengu na mamlaka za ulimwengu na falme za dunia ziko dhidi ya Mungu na dhidi ya Kristo. Hivyo vitu aliviona Daudi miaka, Daudi aliishi kama miaka 1000 kabla ya Kristo. Kama karne 10 kabla ya kuja Kristo. Lakini Roho Mtakatifu anamwambia maneno anayosema ndio tunaona mpaka leo. Daudi anasema katika roho haya maneno. Sasa unaweza kusema huo mstari unasema nini? Ninachosema ni kwamba ulimwengu haumjui Mungu, ndio hoja aliyoisema Kristo, anafungia mlango wa 17 na tunaendelea kuithibitisha kwa Biblia sehemu nyingi tofauti, mojawapo ikiwa ni kwenye Zaburi mlango wa pili kwamba dunia inajipanga dhidi ya Mungu. Kwa hiyo dunia haiwezi kujipanga dhidi ya Mungu alafu bado ikawa inamjua Mungu. Leo hii ni makanisa yanaenda yanakuwa sehemu ya mamlaka za dunia. Wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanapanga pamoja. Wakati unaambia kwamba dunia haimjui Mungu kwa vyovyote vile na hao watu na ni makanisa karibu yote. Basi hao watu nao hamjui Mungu. Haiwezekani. Anasema je, kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani kati ya aminiye na asiyeamini? Haupo. Haiwezekani hawa wanajipanga dhidi ya Mungu na wewe ukawa pamoja nao alafu ukawa kinyume nao. Haipo. Anafunga kwa tusome katika Yohana mlango wa 8 kwa kufunga kabisa mstari ule wa wiki ijayo tutakuwa katika Yohana mlango wa 19 wa 18, sorry. Tumemaliza mlango wa 17. Tumalizie tu kwa kusoma mlango wa 8 mstari ule wa nirejea tu mlango wa 8 tulisoma zamani kidogo. Yohana 8 mstari wa 42 anasema hivi. Yohana 8:42 anasema Yesu akamwambia, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Kitu cha kwanza kumkataa Mungu au kutokumjua Mungu inatokana na kutokusikia neno lake. Lakini sikiliza matokeo yake mstari wa 40 mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kulingana na neno la Mungu, watu wasisikia neno la Mungu. Kuna watu wengi wanahamahama wanatoka toka huko sio vizuri. Na wote wanatoka familia moja, tuwe makini. Ni kitu kibaya. Unajua hapa unaona vitu vingi sana. Kuwa na macho zaidi ya mawili. Anasema bila anasema baba yenu ni Ibilisi. Hawa ni watu wa makanisa, watu wa masinagogi alikuwa. Kwa anaongea na Mafarisayo, kwa hekaluni anaongea nao. Kwa hiyo tumethibitisha, tumefunga kwa kuthibitisha kwamba ulimwengu na madini yao yale na madhehebu yao hamjui Mungu, ndicho kilichoandikwa huko. Sina kitu kingine cha kusema. Kwa vyote vile nitathibitisha maandiko haya, nitahubiri haya. Na ndio ujumbe nilio nao. Unaweza kuwa unataka ujumbe tofauti. Wewe ulioko hapa, ulioko mbali, labda kukulazimu kutoka toka na kuondoka, lakini ndio ujumbe tuliopangiwa leo, lazima tuuseme huo. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili. Tunasema asante kutuongoza na kumaliza mlango huu wa 17 kitabu cha Injili ya Yohana. Nashukuru Mungu kwamba maneno yako tumeweza kuyasikia, tunaomba kaendelee kutengeneza, tukaendelee kutukuza katika makusudi yako hayo Mungu. Tunasema asante kwa kutupenda namna hiyo mfalme ajabu. Tunakaribisha hata katika kipindi vinavyoendelea, kaendelee kutuhudumia, kutulisha. Tunasema asante kwa kutupenda tena. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea. Amen.